Mimi naongea tu dakika 2 tu. Siongei mingi leo, sina maneno. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza leo nilikuwa Kenyatta, nilikuwa nimeenda kuona best yangu alikuwa amechapwa risasi kwa mguu. Na nimehuzunika sana. Kenyatta ni hospitali ya TNA. Nimepata stima imepotea, hata wana backup ya generator. Hakuna. Hadi watu wengine wamekufa kwa sababu ya stima. Mimi nataka niambie hii gava, mwache kutupima akili. Hakuna venye Opiyo Wandayi unapatiwa kazi na huwezi fanyia wana Kenya kazi. Sasa mimi nataka niambie Opiyo Wandayi popote huko, kama hiyo kazi imekushinda, wachana nayo, wewe ulinde ng'ombe Siaya, kwa sababu sisi tuwezi kuwa kila siku tunapatia watu kazi na kazi imewashinda. Watoto wa watu leo, kuna watu walikuwa wamepanda lift, mtu amekaa around 2 hours kwa lift, na unafikiri ukikaa kwa lift 2 hours utakufia, utasuffocate.
Utakufia ndani bana.
Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe na Raila wako huyu na hao watu wako wote muende nyumbani. Kuna kitu mnatufanyia.
Mzege mkizegana.
Sasa mmegeuza Gachagua kama dustbin. Na mimi nataka nikuambie kitu moja.
Yawa.
Wakati huu Gachagua ndiye alisimama na wewe. Bwana, mimi nataka niwaambie tu kitu moja. Kama kuna siku moja mtu alishakusaidia, naomba tu huyo mtu mpatie respect, kwa sababu watu wengi, huyu Gachagua ndiye alisaidia William Samoei Ruto akapata hii government.
Alimpatia support sana.
Angekuwa huyu jamaa wakikuwa angepigia William Samoei Ruto kura. Mimi nataka niambie Gachagua, wewe pia pale huko, toka nje, wachana na wao. Raila ashachukua William Samoei Ruto, huwezi ingia pale. Raila ashaharibu. Na mimi nataka niambie Raila popote akiendanga lazima aharibu. Mimi nataka kumwambia for free. Na mimi siogopi Raila, mimi sikuli kwa Raila.
Haribu hiyo deal.
Na ziara sitaki usaidizi yake. Kwa sababu tumeomba hapo kila siku atupatiangi.
Haribu hiyo deal.
Tumempatia kura, amekataa kulinda kura yake. Tumeenda maandamano, maandamano pia ilimshinda. Watoto wadogo wameenda maandamano hapa, tena akadandia. Sasa huyu mzee, kila siku tutakuwa tunatufuata mzee. Niulize vijana, bado mnafuata Raila?
Ah, tumunawo.
Bado mnafuata Raila? Raila aende.
Atumunawo. Atumunawo aende.
Sisi tumechoka na mzee, kila siku anapigiwa kura, bararinde kura yake ana kazi yake ni kwenda.
Azege. Azege.
Yeye siku ile tukipiga kura, yeye bala alinde kura yake, yeye ameenda kupatiwa pombe na William nani na Uhuru Kenyatta. Wewe wacha kunywa whisky imekushinda mzee.
Atunako.
Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga, hata hiyo unaenda huwezi pata, kwa sababu watu wengi wanalia bwana, kuna kitu mbaya nikuje niibie huyu jamaa.
Yawa.
Analia, anataka haki yake, alafu nafikiri utasikia mzuri. Mimi kile najaribu kukuambia Raila, watu wengi wamelilia Raila, watoto watu wamekufa kwa sababu ya Raila. Raila akiendanga huko anaendanga peke yake. Raila shaenda na Wajaluo wangapi?
Ameona Kimansur.
Mimi nataka niwaambie tu kweli, sipingi Raila kwa ubaya. Huyu Raila Omoshi huyu alikuwa anawekwa hadi kwa boot.
Akiruma anatafutanga kiromati.
Omoshi huyu sasa angekuwa milionea. Omoshi hana kitu. Sasa mimi ni sifu Raila nitapata nini? Mimi Raila nijui.
Hakuna.
Omoshi ndiye angekuwa tajiri sasa, Omoshi ningekuwa tunampatia, anatupatia kazi. Lakini Omoshi hana.
Yawa.
Omoshi ameteseka kwa sababu ya Raila. Na Okanga.
Ati ako abi
Okanga huyu ameteseka na Raila. Raila hakuna kitu anampatia, kitu anampatia anamsaidia kishikwa. Bwana, mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi tulishikwa hapa. Tulishikwa hapa, nasikia MP anauliza, MP Mjaluo anauliza, watu wa bunge la Jakarta mme collect pesa ngapi niwaongezee? Show me on you. Alafu mnakuja hapa sisi tuwa support. Bwana, kwanza acha nikuambia Wajaluo. Mjaluo hawezi kusaidia kwa sababu anajua akikusaidia, huwezi kwenda kutupa huko mawe. Huwezi enda kukuja kukaa kwa kionja kwa sababu anajua utaenda. Ndio kwa sababu wanataka kututumia sisi tukue masikini, tuongee kwa microphone hapa, tukienda kulala manjaa, tukifungua milango. Na hao wanabeba na pesa wakitembea na maslahi queen. Na sisi hata bibi hatuna.
Yawa.
Ninyi pesa yetu mmeiba. Saa hii wameenda China kubeba pesa, kubeba pesa. Wameenda China kubeba pesa. Raila chukua yake, Mudavadi achukua yake, Uhuru achukua yake, Ruto achukua yake. Sisi tubaki bure. Alafu unakuja hapa unatuambia Raila. Mimi sikulangi kwa Raila. Mimi sikulangi freedom. Bwana, mtu hawezi kukuambia ati sasa Raila leta freedom, Raila ni mzuri. Bwana, ile wakati walikuwa wanasema Raila ni mzuri, iliisha. Vijana wa round si wale vijana wajinga. Wale vijana wa kitambo wako wameenda shule, mtu anaacha class 3 hata ameenda shule.
Hawa si wale watele.
Lakini wa saa hii wazee wamesoma, ndio sababu unaona wako na akili.
Nimekula mbuku miaka 10.
Wale walikuwa wanadanganywa na Raila. Sasa hatuwezi danganywa na Raila.
Tumekula mbuku miaka 10.
Sasa tumechoka.
Tumekula mbuku miaka 10.
Ati mtu anauliza hapa analeta mada ati Raila akienda hiyo anatuacha aje? Wewe unataka Raila kuacha aje?
Unataka kubebe kwa mgongo. Unataka kubebe kwa mgongo. Kama Miguna Miguna ndiye alimwapisha na Miguna Miguna alidungwa shindano akaenda. Wanauliza Miguna Miguna nalilia Raila, ni wewe ulifanya nikakuapisha. Ambia wewe enda tu. Wewe enda, amepatiwa kibunda. Huyo mzee ni mtu wa biashara, businessman.
Yawa. Yes.
Anajuanga akipatiwa president hatapatiwa pesa. Mimi nataka niwaambie free. Mama Ngina aliambia Raila, Mama Ngina aliambia Raila.
Niongee bwana, wewe utaongea nyuma yangu.
Mama Ngina aliambia Raila, pesa ndio hii, enda uchukue kitu. Raila akasema mimi nikipatiwa hii kitu nitaisha. Mama Ngina walikuwa wanataka kupatia Raila uongozi, Raila alikataa. Sasa wewe nikuulize, naweza lazimishwa by force na utaki? Raila atakangu president, nyinyi mnasumbukana kumpigia kura. Na mimi raundi yake simama. Hiyo kura yake nitakata.
Yawa.
Tafadhali hata nipigie Masai.
Hey.
Aja gani nipige na nilie. Bwana, wacha nikuambie for free. Mimi naye niwaambie. Kama Raila bado yuko kwa hii government, Raila kama bado yuko kwa hii government, mimi nitampinga hadi nikufe.
Yawa.
Tafadhali nikufe kwa sababu ya Raila. Kwa sababu Raila huyu tumefuata. Mimi kwanza nimepoteza vitu vingi kwa sababu ya Raila. Nimepoteza bibi, nimepoteza kazi, nimepoteza biashara kwa sababu ya Raila. Ona hasara nimeenda. Huyu Raila amenifanyisha kazi nikamfanya nikatafuta signature hapa. Hata anaenda anatupeleka Ruto nyumbani. Hakuna. Mimi wananidai pesa ya wenyewe. Raila nitumie milioni yangu 2 nilipe hawa jamaa. Nitumie milioni yangu 2 tu. Ukinilipa mimi nitauliwa. Mimi mmoja hapa nimepiga hapa watu niking'oa meno. Bado niko na kesi huku chini kwa sababu ya Raila.
Yawa.
Alafu naniamini support Raila. Hakuna kitu amenipatia. Ng'o. Bwana Raila, wewe enda huko, ukishaenda uende uanguke, urudi ukipita kwenda Bondo. Mtu ako na kampuni, lakini hata mjaluo mmoja hapa hajaichukua. Alafu unakuja Raila, Raila freedom.
Bwana, mimi ndiye naongea.
Bwana, mimi nataka nikuambie, saa hii sisi si wajinga. Saa hii tuliamuka. Na Wandayi lazima aende. Wande must go.
Go.
Wande must go.
Go.
Wandayi lazima aende nyumbani kwa sababu tuwezi kizungu ifanyi kazi.
Azege akizeganga.
Ndio unaona hata Okanga hajasoma lakini ako na akili kushinda Wandayi. Hata mngempatia mimi ni Okanga.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Okanga yeye alipatiwa pesa ameenda kufungua biashara, lakini angekuwa Mjaluo angenunua V8. Sasa angekuwa na pesa. Sasa nataka niambie, tafadhali mngepatia hiyo CS Okanga. Okanga angekuwa ametufungulia hapa mashine mingi hapa, tungekuwa tunasiaga bure. Sasa Okanga ndio kiongozi. Wandayi hakuna kitu. Na mimi nataka niangalie tu kidogo tu dakika tu moja. Huyu jamaa anaitwa sijui Brandly. Brandly yeye amepatiwa pesa, yeye anatembea na Maslay Queen. Ameacha bibi ameparara nyumbani. Brandly, tumia akili. Saa hii unatembea na Maslay, watakukula hadi urudi mfupi. Venye wewe ni robot, utarudi mfupi.
Kenyonyo.
Mbona mimi nashindwanga na Waluya? Pesa hadi huwezi control pesa. Mimi Mungu nashindwanga, mimi natamaningi tu pesa na sipati. Ndio wenye wanapata pesa waje control pesa.
Akodiani brother.
Ati yeye anakunywa tu na anaacha bibi. Bwana, wacha nikuambie kitu moja sasa hivi vijana.
Waambie.
Ukipata pesa, bibi yako ndio anakuwa mstari wa mbele kwa sababu bibi yako amekubali mateso.
Yes.
Brother alikuwa analala kwa nyumba ya kibanda. Sasa anatembea anaacha bibi yake anatembea na Maslay Queen. Wao wakikuwa kunyonya hadi uishe.
Hawa.
Wewe cheza tu, utarudi tena uvae kala.
Songa songa kamake announcement moro kaka starehe. Bunge power. Bunge power. Niko na slight announcement and I expect leaders of Bunge to announce this for you. Kama hauna kazi, enda kwa ofisi ya Magoba, portal ya kazi mtaani imefunguliwa. Please, kama huna kazi, enroll na hiyo ikusaidie. Kama bunge la wananchi na is a challenge to official. Tunataka muandike proposal, leave alone proposal.
Sini kwa chief inaenda.
Andika jina. Please stop interfering with me and pay attention to what I'm saying.
Nauliza.
Don't be a heckler.
Okay.
Don't be a swindler.
Okay.
Don't be pugnacious and repulsive.
Okay.
Waona watu wa Raila.
Sir.
Nimekunaku, nimesha kunaku.